Naitwa Mwalimu Priska Pascal Miala, mkuu wa division ya elimu awali na msingi, Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Halmashauri ya Jiji la Dodoma ina jumla ya shule za msingi zipatazo 176, za serikali zikiwa 104 na za zisizo za serikali 72. Aidha, Halmashauri ya Jiji la Dodoma ina jumla ya walimu wapatao 1862 ambao hutumika kwa ajili ya ufundishaji kwenye shule zetu hizi za msingi. Kuna jumla ya wanafunzi wapatao 138,679 ambao wako kwenye shule zetu hizi za msingi. Halmashauri ya Jiji la Dodoma imekuwa na mafanikio makubwa sana katika masuala mazima ya elimu. Kwanza tukiangalia shughuli tunazozifanya sisi kama walimu, kubwa ni kusimamia swala la elimu kuanzia shule za awali hadi darasa la saba. Wale wanafunzi wanaohitimu darasa la saba wako chini ya division ya elimu awali na msingi. Kwa hiyo swala kubwa sisi kama walimu ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu hawa wote wanapata elimu bora na si bora elimu. Tunafundisha kwa kuzingatia mitaala na hasa mtaala ulioboreshwa wa 2024. Tunatambua kwamba serikali kupitia wizara husika, Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na Wizara ya Elimu wameshirikiana kwa pamoja kuandaa mtaala mpya ambao unatumika kwa darasa la awali hadi darasa la tatu, na tayari mtaala huu umeshaanza shuleni kwa kuanzia mwezi Januari 2024. Tukiangalia swala la mafanikio kwa upande wa elimu kwa miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tunatambua katika nyanja mbalimbali, mathalani kwenye swala la miundombinu. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuboresha miundombinu. Division ya elimu awali na msingi, kiukweli tunampongeza katika hilo. Kwa Halmashauri ya Jiji la Dodoma kupitia miradi mbalimbali, mfano miradi ya EP4R, miradi ya BOSI, tumeweza kuboresha madarasa, tumejengewa madarasa mpya, tumejengewa shule mpya. Mfano kupitia mradi wa BOSI tumejengewa shule mpya 4, lakini kupitia serikali kuu tumejengewa shule moja ambayo ipo katika mfumo wa Kiingereza. Hizo zote ni jitihada za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu. Mbali na uboreshaji wa miundombinu, tunaona hali hiyo imepelekea kuwepo kwa ongezeko kubwa la uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la awali na darasa la kwanza kutoka asilimia 98 hadi kufikia asilimia 115 hadi sasa. Hilo tunatambua kwamba ni fanikio kubwa kwa sababu jamii imetambua umuhimu wa elimu, na kwa sababu ipo miundombinu iliyoboreshwa, basi jamii inaona ni fursa sasa kupeleka watoto wao kwa ajili ya kupata elimu. Swala jingine, kupitia hiyo miundombinu tunaona kumekuwepo na ongezeko la ufaulu wa wanafunzi wanaohitimu darasa la saba kutoka asilimia 82.2 kwa mwaka 2021 hadi kufikia asilimia 93.18 kwa mwaka 2023. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada hizo, na sisi wasimamizi wa elimu tuko bega kwa bega na yeye kuhakikisha kwamba mafanikio yanakuwa makubwa zaidi katika halmashauri yetu ya Jiji la Dodoma. Aidha, tunampongeza Rais, tumepata mafanikio katika uboreshaji wa vifaa vya kufundishia. Walimu wengi wanatumia vifaa vya TEHAMA.
Lengo la kukutana leo hii ni kuzindua ugawaji wa vishikwambi kwa walimu wote nchini ili kuboresha mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji kwa njia ya TEHAMA.
Hayo ni mafanikio makubwa sana katika sekta ya elimu, kwani kuna matumizi ya vishikwambi katika swala zima la ufundishaji na ufundishaji. Hivyo walimu pia wanaenenda na mabadiliko ya sayansi na teknolojia yaliyopo katika ulimwengu wa sasa. Kwa hiyo swala la ujifunzaji na wanafunzi wa walimu kufundisha na wanafunzi kujifunza linaenda sambamba na mabadiliko ya sayansi na teknolojia.